Kule kuna kutoka maji na Nigi ni kilomita 50. Kulipangiwa gravity. Hiyo gravity ni kama biashara, manake hivi tuliambiwa mwezi wa 10 itakamilika. Mara tunaambiwa kandarasi amefukuzwa, amepewa mwingine. Sasa sisi tuishi hivyo hivyo, ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo hapa tuna kilio kikubwa ni hiki, na serikali Uhuru huko, kama utaangalia runinga hapa, hizi pipe hizi, kama ikiwezekana, sisi hapa ilikuwa kama ikiwezekana tupate maji na mweke wenyewe.
Hasa hii shida ilianza hapo kitambo, kwa sababu mbeleni tulikuwa tunalima Kenya Seed, na wakati tulikuwa tunalima Kenya Seed maji ilikuwa inakuja, kwa sababu ile mmea saa hii tunalima na ule wa mahindi maji yake haikuwa sawa. Kwa hivyo saa hii tumeingia upande ya kulima mpunga, na mpunga unahitaji maji nyingi. Kwa hivyo maji imekuwa kero, imepunguka zaidi kwa sababu maji haikuji vile ilivyo, na hasa imetuweka hasara kwa sababu tunapojaribu kuamka tunadidimishwa ni kwa sababu ya mpangilio huu wa maji wa NIB. Na hasa wakati unaingia shambani lazima ulipe zile pesa ndio uweze kuingia katika kilimo. Bila hivyo sasa inabaki hata watoto wetu wamebaki manyumbani, hawaendi shule kwa sababu mapato tutapata wapi? Tunatarajia hii mashamba, na hii mashamba pia tunapoyatarajia itupatie kitu, maji inakuwa haba. Kwa hivyo hapa tuko na shida, na hii shida sijui tutaifanya nini, labda Mungu tu ashuke, kwa sababu mara nyingi kutoka mwanzo tuliambiwa gravity ilianza kutajwa kitambo, na kama ni kufanya serikali ifanye hiyo mambo ya gravity, saa hii ishakuwa, lakini imeendelea muda, imeendelea muda mpaka wa saa hii bado tunasikia gravity. Saa hii mimi nilikuja hapa nikiwa mdogo tu msichana, lakini sasa saa hii nina watoto ambao wananitegemea, ama nimemaliza sasa wao ndio wanaingia. Ni kuonyesha wakati sisi kipindi yetu kinafika tutakufa na tutawacha watoto wetu bila kuwa na msimamo wowote. Ni kwa sababu tuliletwa haya mashamba kwanza hayana title deed, hayana nini, ni mimi nakaa tu ni kama ninafanya kazi. Kwa hivyo wakati napata zile pesa zile 7,000 nikipeleka kule ni kama nimepeleka na basi mimi nimejizika, kwa sababu sitapata ile faida ambayo nimepeleka ile 7,000 yangu inipatie faida, bali ninatoka hasara tupu. Tunahitaji kujifanyia kazi, tuliishi kwa kupewa msaada, lakini hiyo msaada saa hii hatuitaki tena kwa sababu haisaidii. Unapopewa mikebe miwili na uko na watoto 10, hiyo mikebe miwili itatosha?
Saa hii ukitembea kwa hii mashamba, mashamba mengi saa hii yameungua kwa ukosefu wa nini? Wa maji. Na hasa kabisa hii shida ya mkulima wa Bura ni kukosa maji. Kama tungepata maji ambayo itakimu kila mkulima, hakuna kitu tungeomba kama msaada. Shida ni kwamba haya maji tunapimiwa kama dawa. Maji yako katika mto, lakini kuyalete kutoka kwa mto kuja kwa wakulima, hapo ndio shida inakujia, ambao kwamba kwa saa hii wanatumia diesel, wanatumia zile pump ambazo zinatumia diesel. Sasa hiyo ndio shida moja. Kama wangeondoa hizi pump iwe kuna gravity, maji inakuja yenyewe, hiyo shida ingeisha kabisa. Saa hii kama wakulima tumepata hasara kubwa sana, kwa sababu kunayo mashamba yameungua saa hii. Yule mkulima hapati ile fidia kwa sababu hana wakili na hana uwezo wa kutafuta wakili. Na mkulima shamba yake ikishaungua, yeye anaenda with nothing, hana mtetezi.
Nafikiri moja katika jukumu la senator ni kufanya kazi ya oversight, na mbali na hivyo hivyo kuwa ni mtumwa wa wananchi, na hawezi kuwa mtumwa mpaka awe ni mwenye kuwapitia na kupata kero zao. Na moja ya mbinu ni kama hino kutembelea wakulima kama hapa Bura, ambao tunaona kusema ule ukweli, huu mradi ambao kwa maarufu unajulikana ni mradi wa National Irrigation Board, ambao sasa imebadilika, sasa imekuwa ni National Irrigation Authority, ni naweza kuita moja kwa moja ni national scam, kwa sababu hauwezekani kuwepo na mradi kwa miaka 43 hapa ambao umewekezwa na inasemekana pesa nyingi tu zimetumika, mabilioni ya kuweza kuwekeza katika mradi huu, lakini ukiangalia wakulima wahusika wanaishi katika maisha ya umaskini ule wa uchochole kabisa. Yaani unashangaa hii pesa inaingizwa hapa na malengo ikisingiziwa ni kuwawezesha watu, ni akina nani hawa wanaowezeshwa? Kwa sababu wahusika wakulima wenyewe walioko maisha wanaoishi ni maisha duni sana. Alafu muundo msingi wa mradi wenyewe na hizi changamoto ziko hapa ni jambo la kushangaza sana, kwa sababu hakuna siku hata siku moja tumesikia mto wa Tana umekauka Umepungua maji, unasafirisha maji milioni galani karibu milioni 6 cubic kila mwaka kupeleka baharini. Hapa hakuna sababu yoyote ile wakulima waweze kukosa maji ya kutosha kuweza kufanya shughuli zao. Na vile vile pia tumegundua kwamba wakulima wana changamoto kivyao, kwa sababu watu ambao hawajipangi siku zote hupangwa. Mimi binafsi yangu nawachochea sasa tutengeneze Bura Irrigation Farmers Development Committee, tukiwepo ama pakiwepo na kamati ya maendeleo ya wakulima wa Bura, wataweza kuaddress changamoto nyingi sana hizi ambazo zinawakabili kwa njia ya urasimu. Hata hiyo tukitengeneza hata kama ni cooperative, ili waweze kuwepo na chombo cha kupazia sauti ya swala la gravity. Wacha hapa ile National Irrigation, Hola Irrigation, wakati mkoloni alikuwa yuko hapa, maji alikuwa anatoka mtoni yenyewe yanachurulika kwenye canals mpaka kule Maumau mpaka Chamnyaka yenyewe naturally. Na wakati ule hakuna teknoloji zile za hali ya juu ambazo tuko nazo sasa. Ikiwa mzungu alilifanya hilo 1950, 1952, 1953, 1955, canal zote zilikuwa zimejaa maji. Sisi tunashindwa vipi kulifanya hilo sasa?
Basically, the gravity will have benefits to Bura scheme farmers. One, we'll have more water. Currently, our canal can accommodate about 8.26 meters cubed per second, and the gravity will be able to give us 11 cubic meters per second. This one will enable us to expand the scheme with a further 4,000 acres. Currently, we are doing developed area as 12,000 acres. With the gravity, we'll be able to irrigate at least 16,000 acres. Two, the benefit that the farmers will get is the reduction in the cost of operation and maintenance. What we are using now is pumps, which are driven by generators, and the generators are fueled by diesel. So if you factor in the maintenance costs for those accessories at the pump station, the gravity will minimize on that.